Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha somo na mafundisho yake, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika kipindi chetu tutaelezea kuhusiana na masharti ya mambo yenye kufunguza. Katika yule wepesi wa Uislamu, sheria ya Kiislamu imeweka masharti matatu ili mtu aweze kuwa somo yake ameiharibu, ni lazima kutimie masharti matatu. Sharti la kwanza, an yakuna saim aliman bil hukmi ghairi mutaammid, yani yule mfungaji awe anajua hukumu kwamba jambo hili linalolifanya linaharibu saumu. Ina maana ikiwa mtu ni jahil, hafahamu hukumu ya kwamba jambo hili nikilifanya saumu yangu imeharibika, saumu yake itakuwa ni sahihi. Ashartu thani, sharti la pili, an yakuna dhakaran, an yakuna dhakiran, awe anakumbuka kwamba akiwa anafanya lile jambo afanye akiwa amekumbuka, lakini akifanya akiwa amesahau, kama amekula au amekunywa au akafanya jimai au jambo lolote ambalo linaharibu saumu, akifanya kwa kusahau saumu yake inakuwa ni sahihi. Wa shartu thalith, na sharti la tatu, an yakuna mukhtaran, awe ni mtu ambaye anakumbuka, asiwe ni mtu mukhtaran, awe ni mtu ambaye amefanya jambo kwa khiari yake, asiye kulazimishwa. Na maana yale mambo ambayo mtu atakuwa ameyafanya kwa kusahau, basi mambo hayo Muislamu amefanya kwa kulazimishwa, saumu yake itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo ikiwa mtu amefanya jambo kwa elimu nalo, saumu itaharibika, au akafanya jambo kwa kiwa anakumbuka, saumu itaharibika, au akafanya kwa uchaguzi wake. Lakini akifanya kwa kusahau au akawa hakumbuki au kalazimishwa, saumu haiwezi kuharibika. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.